Jamani, hivi ile joka umeliona au ni mimi tu? Du, ni bonge la joka.
Aise, ni joka kubwa, yaani na wasiwasi. Hivi hiki kijiji kitakuwa na usalama kweli?
Hamjambo vijana.
Shikamoo mzee.
Marahaba. Mbona hamko sawa? Kuna tatizo?
Mzee, tatizo lipo. Tumekutana na joka mkubwa sana, na hapa tunajiuliza hiki kijiji kitakuwa na usalama kweli?
Lecho.
Kwani vijana mnatoka wapi na mnaenda wapi?
Sisi mzee, tutoka mjini. Tumekuja kwa ndugu yetu Joziwe, amepatwa na msiba. Mama yake na dada zake wawili wamefariki.
Mnamzungumzia yule kijana aliyetoka mjini na mke wake mjamzito?
Ndio, ndio mzee, ndio huyo huyo. Mkewe ni dadangu mimi, Joziwe ni shemeji yangu pia.
Sawa, sio mbali sana hapa mlipo. Ni pale. Ila kuweni makini.
Sawa mzee.
Vipi, mbona unalia?
Kaka, hata mimi silii.
Kuna tatizo? Hakuna tatizo wakati unatoa machozi? Lecho, mimi ni kaka yako na ukumbuke tumebaki wawili tu, mimi na wewe. Sasa unaponificha jambo lako, unafikiri nani utamwambia? Lecho, hebu niambie nini kinachokuliza?
Jackson, na begi huo umetupa? Hili si ndio begi lako?
Wewe unafikiri mchezo shehe wangu?
Kaka, mimi ngoja tu nikwambie ukweli. Hapa nyumbani kuna siri kubwa ambayo wewe huifahamu.
Siri? Siri gani?
Hapa nyumbani Joziwe. Kuna wageni huko nyumbani wanakuita.
Kuna wageni wapo hapo nyumbani? Sawa, wanakuja. Rachel, tutazungumza baadaye, sawa?
Sawa.
Lakini nakuomba usiendelee kulia, sawa? Nakupenda sana mdogo wangu, sawa eh? Haya.
Karibuni sana.
Asante sana shemeji yangu. Asante, nashukuru. Shem, hawa ni marafiki zangu. Huyu anaitwa Chris. Huyu anaitwa Jackson. Huyu anaitwa Hussein, ni mdogo wangu anayenifuata. Sema kwai kumuona.
Karibuni sana. Karibuni.
Mchezo kalanga? Sawa sawa, twende kazi. Ah, na wewe.
Temipa kwa takoma tu.
Cheza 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 cheza.
Umezoea kunifunga bana.
Leo nakuoa. Nataka niende sehemu lakini na penyewe msosi bado.
Uende wapi tena?
Mishe mishe.
Yaani wewe paka vya msibani jamani unavitaka.
Nakuja mara moja shemu. Ah, shemu. Huyu ni mdogo wangu anaitwa Lecho. Na sawa kabisa yani, na tumebaki wawili tu, mama zetu na wadogo zetu tayari tumeshawazika, tumeshapoa.
Mipango ya Mungu haina makosa.
Lecho, huyu ni kaka yake na wifi yako, anaitwa Msa, na huyu anaitwa Chris, na huyu anaitwa Huseni, ni mdogo wake, na huyu anaitwa nani kweli?
Jackson.
Yeah, anaitwa Jackson. Kwa hiyo wamekuja kujumuika nasi kwenye msiba huu.
Nashukuru kuwafahamu. Hapa ndo nyumbani kwetu, kwa hiyo kuweni na amani.
Lecho, wameshaivisha chakula?
Bado.
Hebu nenda ukaangalie na ujaribu kushughulikia, sawa?
Sawa.
Aya.
Sawa.
Nataka niende sehemu sasa. Mama vipi?
Mama vipi? Kuna mtu. Mtu? Nani?
Jamani, kuna nini? Mbona mnapiga kelele na mnajua kabisa tupo msibani na nyinyi ni watu wazima?
Mwanangu, chooni humo kuna mtu.
Kuna mtu?
Ndiyo, ni kiumbe lisiloeleweka, sijui ni msukule.
Msukule?
Eh.
Umo chooni?
Eh.
Mtu umemwona kabisa?
Eh.
Umo chooni humo?
Ndiyo, kuna mtu umo chooni.
Umo chooni mama?
Eh.
Mtu umemwona kabisa?
Eh.
Eh. Yupoje poje?
Kaka usiangalie humu.
Kwa nini?
Wewe usiangalie tu.
Mfanya hivyo. Lecho, unataka kuniambia kuwa hili swala unalifahamu?
Ndiyo nalifahamu. Na ndio maana nikakwambia hapa nyumbani kuna siri kubwa ambayo wewe huifahamu.
Sasa tunafanyaje?
Nitajua mimi la kufanya. Maana kuna dawa ya kulitoa humu kulipeleka ndani kwa wenzake.
Wenzake?
Ndiyo.
Ina maana unataka kuniambia kuwa kuna wengine ndani?
Ndiyo.
Mungu wangu.
Vipi Shem? Kuna tatizo kubwa sana?
Ah, hapana, wala sijali, ni tatizo dogo tu.
Usiwaze sana shemeji yangu.
Sijali shemu.
Rachel. Wewe bado tu humu ndani, nakwenda kulitoa.
Nimeshalitoa.
Saa ngapi? Na mbona sijakuona?
Ile dawa niliyokuambia nikijipaka huwezi ukaniona. Kwa hiyo nimejipaka na nikalipaka nikalitoa.
Una uhakika?
Ndiyo kaka.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila tunatakiwa tupate muda tukae tuzungumze jinsi gani ya kuyatoa hayo.
Sawa kaka.
Sitaki kabisa haya mambo mimi. Umenielewa?